Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kaka yangu Mongella ambaye ndio mwenyeji wetu siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga kaka yangu Malima, pamoja na wakuu wa mikoa wote au wawakilishi wao kutoka mkoa wa Ruvuma, Singida, Manyara, Dodoma na Kilimanjaro mlioweza kufika hapa, waheshimiwa wabunge wetu Stanislaus Nyongo mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii, Mheshimiwa Fatuma Taufiki mbunge na mwenyekiti wa kudumu wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia masuala ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo malaria, TB, ukimwi na dawa za kulevya, na ameongezewa jukumu pia ashughulikie magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Meya wa jiji la Arusha na wenyeviti wote wa halmashauri za mkoa wa Arusha, Profesa Riziki Shemdoe, katibu mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na pacha wetu kiutendaji mkubwa sana katika kufanikisha masuala yaliyotuleta hapa leo, Profesa Abel Makubi, katibu mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Afya, Dr. Ifelos Chwale, mganga mkuu wa serikali. Nitambue uwepo wa wakurugenzi wote wa Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na wakurugenzi wote kutoka Wizara ya Afya na taasisi zetu za umma, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Arusha na wakuu wa wilaya mliopo hapa, wakurugenzi wa halmashauri zote za Arusha, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi binafsi kutoka sehemu mbalimbali nchini, wadau wote wa maendeleo ambao wamekuwa bega kwa bega kupambana na sisi kupambana na ugonjwa huu wa Uviko 19, lakini na masuala mengine yote ya afya, tunatambua uwepo wenu. Viongozi wetu wa dini mnaokesha mkituombea na kuiombea nchi hii iendelee kuwa na amani na baraka, tunatambua uwepo wenu. Ndugu waandishi wa habari mnaopeleka habari zetu za afya na serikali kwa ujumla zifike kwa wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi si jambo, Mungu ananijalia. Asanteni kwa maombi yenu. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu aliyetujalia afya njema hadi tukafika siku ya leo, muda huu tunaposhuhudia uzinduzi wa kampeni shirikishi ya kinga dhidi ya Uviko 19 na ya kuongeza kasi ya uchanjaji. Aidha, ninawashukuru viongozi, wageni na wananchi wote mliofika hapa kuwa pamoja nasi. Natambua mmeacha majukumu mengi siku ya leo kuja tu kushuhudia uzinduzi wa kampeni hii. Asanteni sana. Kampeni hii shirikishi ya kuongeza kasi ya uchanjaji ni sehemu ya utekelezaji wa mpango ulioandaliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wake mbalimbali ili kuongeza kasi ya utoaji wa elimu na hamasa miongoni mwa jamii katika kuchukua tahadhari ya Uviko 19. Ndugu wananchi, tangu kutangazwa kwa uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19 tumesikia dunia ikiwa inapita katika vipindi mbalimbali vya mlipuko wa ugonjwa huu. Aidha, tumesikia kwamba kuna mabadiliko ya kirusi huyu anayesababisha Uviko 19, ambayo mabadiliko hayo ni ya kibaiolojia, ni ya kisayansi na ni asili kwa viumbe hawa wadogo kama virusi. Matokeo yake huzalisha anuwai zenye tabia tofauti tofauti na kuzidi kuleta changamoto. Na tumesikia mnamo tarehe 24 Novemba 2021 shirika letu la afya duniani lilitangaza rasmi kuwepo kwa anuwai mpya ya Omicron, na wakasema kirusi hiki kinasambaa kwa haraka sana, na nchi kadhaa tumeshuhudia zikiripoti kuwa na wagonjwa wenye kuathiriwa na anuwai hii ya kirusi.
Aidha, nchi hizo zikiwemo nchi jirani tayari zimeanza kuripoti ongezeko la wagonjwa wa uviko 19. Na tukumbuke huu ni mwisho wa mwaka, na ukiangalia toka ugonjwa huu ulivyoanza 2019 nchini China, mwisho wa mwaka na mwanzoni mwa mwaka mawimbi haya yanakuwa yanaongezeka, kasi ya maambukizi inakuwa inaongezeka ikianzia kwenye nchi za wenzetu kule nje na kusambaa. Ndugu wananchi, katika kipindi cha kuanzia Disemba 2021, mwezi huu tuliopo mapema, nchi yetu pia imeendelea kushuhudia kuongezeka kwa maambukizi mapya ya uviko 19. Tukiangalia takwimu zetu zimeongezeka. Mathalan, kama tulikuwa awali tunaona labda wagonjwa wanaoripotiwa kuambukizwa kupitia maabara yetu kuu ya taifa labda 14, sasa wamepanda, wameshapita mpaka wanafika 47 na kuendelea juu. Trendi inaongezeka. Naomba niseme vizuri hapa, tuelewane Watanzania, kwa sababu wako watu ambao ama hawaelewi vizuri, hawataki kuuliza, au wanaelewa wanapotaka wao, wanakuwa wanachanganya taarifa zinazotolewa na viongozi kwa wakati mbalimbali. Ongezeko hili ambalo tunaliona kwa wasafiri wanaopeleka sampuli zao maabara kuu ya taifa ni ishara kwamba tunaanza kuongezeka kasi ya kuambukizana, kasi ya maambukizi inaanza kuongezeka. Na tukumbuke tuko mwisho wa mwaka na kuelekea mwanzo wa mwaka mpya. Kama nilivyosema, kunakuwa na hatari kubwa zaidi ya kuongezeka kwa maambukizi. Lakini sote tutakumbuka kwamba tahadhari zimekuwa zikitolewa mara kwa mara na viongozi mbalimbali wa kitaifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri, kuhusu wananchi kujikinga na kupata chanjo. Sote tutakumbuka kwamba tahadhari imekuwa ikitolewa mara kwa mara na viongozi mbalimbali wa kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi za halmashauri na ngazi zote, kuhusu wananchi kujikinga na kupata chanjo ili kudhibiti kuongezeka kwa maambukizi na kuepuka kuingia kwenye wimbi jipya la 4 kutoka wimbi la 3 ambalo tumekuwa tunalo kitambo sasa. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa baadhi ya mikoa, baadhi ya halmashauri, baadhi ya jamii mbalimbali ndani ya mikoa au halmashauri husika wamekuwa wakichukulia jambo hili bila uzito wowote na hivyo kuchangia kuendelea kuongezeka kwa maambukizi. Hili ni tatizo ambalo wananchi tunakuwa tunajitakia sisi wenyewe kwa wenzetu wengine kutozingatia elimu inayotolewa na wataalamu. Ndugu wananchi, nipende kuweka sawa kuhusu dhana ya kuongezeka kwa maambukizi mapya na dhana ya kuingia kwenye wimbi jipya la maambukizi. Ni kwamba nchi yetu imekuwa ikipambana na mawimbi mbalimbali ya uviko 19 tangu wimbi la kwanza lilipoingia Machi 2020, na kwa ujumla tumeweza kupambana, lakini tukajikuta tumeingia kwenye wimbi la tatu. Kisayansi, ongezeko la maambukizi linalodumu chini ya siku 21 kisha likaanza kuteremka, wenyewe wazungu wanaita resurgence of new cases, yani kuongezeka kwa visa vipya, na sio lazima iwe wimbi jipya. Kama ongezeko linakwenda linakwenda linaongezeka, zinatokea visa vipya, ikafika siku 21 tukaanza kurudi chini, vinapungua, wanasayansi wanasema ni ongezeko la visa vipya. Na iwapo ongezeko la maambukizi hayo litadumu siku 21 na kuendelea pasipo kuteremka nyuma, pamoja na mambo mengine yanaangaliwa na wanasayansi yanayozunguka jamii husika, basi Wanasayansi huweza kupokea kwamba hilo ni wimbi jipya la maambukizi. Kwa hiyo dhana hizi ni mbili tofauti. Kwa nchi yetu wataalamu wanafuatilia mwenendo wa takwimu zote zinazowasilishwa kila siku pale Maabara Kuu ya Taifa, na wanaangalia vigezo vingine mbalimbali na wanakamilisha taarifa. Taarifa ya serikali itatolewa rasmi. Watu sasa waache kuwa wanatunga, wanahisi, wanaamua wao kutangaza mambo ambayo serikali haijatamka rasmi. Kubwa, tuendelee kujikinga na kujilinda, kufuata wataalamu wanatuelimisha nini, ili basi hata hizo takwimu zitakapotoka tuwe mahala pazuri. Ndugu washiriki, uwepo wa Uviko 19 ni changamoto kwa maendeleo ya dunia nzima ikiwemo na Tanzania. Tusikilizane tu. Hii ni kwa kuwa dunia ni kama kijiji kimoja kinachochangia fursa za miundombinu ya maendeleo. Hivyo mmoja wetu asipopambana kikamilifu anachangia kuvuruga miundombinu ya maendeleo ya kiuchumi na kuzalisha tatizo lingine linaloathiri sekta zote za maendeleo, na hatimaye mtu huyo anachochea fursa ya kuongezeka kwa kasi ya magonjwa mengine ambayo huenda tulishakaribia kuyadhibiti au kuyatokomeza. Mmeona hapa kuna mheshimiwa mbunge Fatma Tofiki ambaye anashughulikia masuala ya kudhibiti ukimwi, kifua kikuu, pamoja madawa ya kulevya pamoja na TB. Kama linakuja swala lingine lenye changamoto ya kiafya kama huu Uviko 19, unaharibu mwenendo wa uchumi, watalii wanakuwa hawaji, watu hawasafiri kufanya biashara zao, uchumi wa nchi unakuwa unayumba. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais aliwahi kutoa takwimu na dunia nzima na nchi zote zilitoa takwimu. Matokeo yake uchumi ukiyumba, mambo mengi ya maendeleo yanarudi nyuma. Hata kuwezesha matibabu ya watu wenye malaria inakuwa shida, kuwezesha matibabu ya watu wenye kifua kikuu inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashindwa kuipatia huduma jamii, huduma ambazo walitakiwa kupata. Sekta zote zinayumba. Matokeo yake magonjwa mengine ambayo yalianza kudhibitiwa na yenyewe yataanza kuamka. Mifumo mbalimbali ya kisekta ikiyumba kwa sababu tunashindwa kuendesha, tunaweza kuzalisha hata matatizo mengine ambayo yalikuwa yamelala. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuendelea kusikilizana, kila mtu akijua anapochukua hatua anaimarisha nchi yetu kiuchumi na kimaendeleo. Kwa mazingira haya, Watanzania wote kwa ujumla wake tunao wajibu wa kuimarisha mapambano dhidi ya janga hili ili tusijikute tumejiingiza kwenye majanga mengine zaidi na shida nyingine zaidi zinazohitaji uchumi endelevu na afya endelevu za wananchi wake. Ndugu wananchi, kama tulivyosikia takwimu za Katibu Mkuu Afya amezitoa hapa kwamba mwenendo wetu mpaka kufikia tarehe 18 Disemba 2021, jumla ya watu 28,214 walikuwa wamethibitika kuwa na maambukizi na zaidi ya 700 wamepoteza maisha nchini. Na hawa ni wale ambao tu tumeweza kupata taarifa zao. Tukisema tupate taarifa ya kila mtu, pengine hatuna uwezo. Wengine wameugua majumbani, wamefariki, hata taarifa hatukupata, hata diagnosis hawakufanyiwa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba tatizo ni kubwa. Aidha, amesema pia tangu kuanza kwa zoezi hili la kupambana na Uviko 19 hadi kufikia Disemba 18, jumla ya dozi milioni 4,421,540 za chanjo zimeingia nchini na jumla ya watu milioni 1,275,795 wamepata chanjo kamili dhidi ya Uviko 19, sawa na asilimia 2.21 ya Watanzania wote, huku chanjo ambazo zimeshatumika ni karibu asilimia 50, yani kama milioni 2.1. Kwa hiyo safari bado ni ndefu kufikia asilimia 60 ya Watanzania tunaodhani wakichanjwa. Ugonjwa huu faida zake ni kugeuza mashambulizi yawe mepesi katika mtu aliyeambukizwa. Ndiyo neema iliyopo. Badala ya kushambuliwa aende kwenye ugonjwa mkali, alafu ndugu wote ukoo mzima na majirani waanze kumuuguza, Waache shughuli za maendeleo, wanashughulika na mtu yuko kwenye mitungi ya oxygen. Sayansi ya hii chanjo ni kuhakikisha ule ugonjwa unafanywa mwepesi, unaugua kawaida tu, huku unajikinga mwingine asiugue, unaendelea na shughuli zako, tofauti na kulala kwenye kitanda cha mitungi ya oxygen, huku uchumi unakuwa umeshatikisika, huku oxygen zimekwisha, huku unataka uamke, huku kaburi unachungulia. Utaacha yatima, utaacha ajane, utaacha mume. Haya mambo sio ya mchezo. Kwa hiyo ni vema tuchanje ili hata tukiambukizwa tuugue ugonjwa ulio mwepesi ambao hautatugharimu sisi na familia zetu, hautagharimu taifa na hautakupeleka kaburini. Arusha oye! Ndugu wananchi wote, tutakubaliana kuwa kwa maelezo hayo bado tatizo la maambukizi lipo, na hii inamaanisha kasi ya kujikinga na kudhibiti bado hairidhishi, na hususan kasi ya kutumia chanjo imeongezeka, lakini bado inahitaji msukumo. Hivyo shughuli ya leo ni kuzindua kampeni hii kwa kushirikisha viongozi wa mikoa na vyombo vyao vyote pamoja na wananchi wenyewe, ili kwa pamoja jamii iweze kujiratibu kupitia viongozi wao kuchukua hatua za kinga, ikiwa ni pamoja na kuamua kwenda kuchanja kwa hiari yao wenyewe bila malipo ya kupata baada ya kupata elimu na kujua madhara ya ugonjwa wa Uviko 19. Leo tutamshuhudia msanii mkubwa kabisa nchini, Nandy. Yeye ameelimika, yeye ameelewa, ni kijana binti mrembo na timu yake wakichanja hapa kama kielelezo kwamba kama yeye ameelewa na vijana wake wameelewa na wasanii wote walioimba hapo wamechanja, chanjo hizi ni salama. Wanajiwekea akiba ya usalama wa maisha yao ili waimbe kwa kujiamini, ili waweze kujenga maisha yao na taifa kwa kujiamini. Nandy oye! Wasanii oye! Labda wengine watajiuliza shughuli hii kwa nini imefanyika Arusha? Hapa imeshaelezwa na katibu mkuu, ni kwa sababu tu moja. Kitaifa tunazindua kampeni hii ya kuongeza kasi Arusha kwa kuzingatia tatizo la Arusha watu wanapata maambukizi kwa haraka zaidi kutokana na mwingiliano wa shughuli za kibiashara, shughuli za kitalii. Kwa hiyo tunaanza hamasa hapa, haimaanishi kwamba tunazindua tu Arusha peke yake. Hii ni sauti ya Arusha iende Tanzania nzima, na hapa Arusha tumeita mikoa yote jirani ya kanda hii huku, ndio maana kuna mkuu wa mkoa wa Arusha, pia Kilimanjaro wapo na Manyara. Tukimaliza hapa tunakwenda kanda nyingine, tunakusanya mikoa kadhaa, na wenyewe nao sasa sio kwamba tunazindua, tunafanya ufuatiliaji wa maagano ya hapa Arusha ambayo ninakwenda kuyatoa, lakini na wenzangu waliotangulia wameweza kuyatoa. Lakini sababu nyingine, hapa mkoa wa Arusha una bahati, Mheshimiwa Mongella ni mkuu wa mkoa huyu ambaye ndiye mwenyekiti wa wakuu wa mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nafasi yako utaenda kuhamasisha wakuu wengine wa mikoa yote kupitia cheo chako hicho, ili waelewe, waendelee kubeba kwa uzito kazi hii ambayo wameaminiwa na Mheshimiwa Rais kwamba wao wawe sauti yake katika mikoa yao. Kupitia wewe hatuna shaka kwamba ujumbe wa hapa na maazimio ya hapa yatafika kwa wakuu wa mikoa wengine ambao hawakuweza kuwa nasi siku ya leo. Ndugu wananchi, mafanikio ya mapambano haya yanategemea zaidi jinsi gani wakuu wa mikoa na vyombo vyenu mtakavyoendelea kujipanga kila siku kuboresha mikakati ya kuwafikia wananchi mnaowaongoza hadi ngazi ya mitaa, vijiji na vitongoji, ili waelimike, wajikinge na wapate huduma ya chanjo. Hii ni kampeni ya kaya kwa kaya inayokwenda kushirikisha viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji kama ambavyo mikoa mingine imefanya. Kule Mwanza walishuka wakaenda Ukerewe, wakaweka azimio la Ukerewe, mpaka mwenyekiti wa kitongoji na mtaa ana target zake kwa siku atawafikia wananchi wangapi. Na uzuri wananchi kama tulivyosikia hapa, 70% wako tayari kuchanja. Tatizo ni kwamba chanjo ziko wapi? Mimi na shughuli yangu ya kuuza vitumbua, kuuza nyanya ili niweze kununua unga nile jioni, nitoke hapa tena nitembee huko kwenda kuifata chanjo, nikirudi huku wateja sokoni wameisha, mi siendi, leteni hapa hapa.
Ndio maana tuko hapa kuelimishana kwamba huwezi kukawa mkuu wa kitongoji ambaye maambukizi kwenye mtaa wako ndio yameshamiri. Hii haipendezi kwa nafasi yako kama kiongozi. Fanya kitu, chanjo zile uletewe kwenye mtaa wako kwa huduma ya mkoba, hapo uwaelekeze wananchi wako wapate elimu waweze kuchanja. Hivyo nina imani baada ya semina ya jana na maongezi ya leo yote tutatoka tukiwa wapya kuhakikisha tunawalinda wananchi wetu, hasa ambao wanashindwa kutoka kwenda mbali kuzipata chanjo hizi. Mheshimiwa Rais kaziweka hapa nchini, zimefika, basi jukumu letu ni kuzisogeza karibu na wananchi. Ndugu wananchi, ikumbukwe kwamba tusikilizane na wanahabari, tusikilizane, naomba tusikilizane vizuri. Hii ni ajenda ya kitaifa ya usalama wa taifa letu wenyewe na vizazi vyetu vyote. Ikumbukwe kwamba aliyechanja hata akiambukizwa ugonjwa kama nilivyosema unakuwa mwepesi sana, tofauti na asiyechanja. Na sasa kitu kizuri sana, Tanzania tunafanya uchambuzi wa takwimu zetu wenyewe, kwani tayari tunayo idadi nzuri tu. Watu wa 700 tunaoambiwa hapo waliugua wakalazwa na waliofariki wamo, na tunaendelea kukusanya takwimu hizi kila siku na tunalinganisha na takwimu za wenzetu wa nje ya nchi wanazozitoa. Mwenendo tunaoona ni ule ule, kwamba katika kila wagonjwa 10 waliolazwa hospitalini sababu ya uviko 19, basi 8 ni wale ambao hawakuchanja na 2 ni waliochanja, na tena waliochanjwa ugonjwa wao ni mwepesi zaidi kuliko wasiochanja. Wanakwenda kupata huduma tu pale, siku 2 ameondoka. Huyu asiyechanja sasa, hawa 8 sasa ndio mshike mshike wodini. Nesi njoo kwangu, mimi nihudumie, mimi nashindwa kupumua, unajua imekuwa hivi, heka heka. Na manesi wetu nao ni wachache, mambo ni mengi, inakuwa tabu tafarani maodini. Lakini kati ya 10 wanaofariki kwa uviko 19, basi 7 ni wale wasiochanja na 3 ni waliochanja. Na unakuta bahati mbaya pengine miili yao wale ambao walichanja inakuwa tu imezidiwa kiafya na magonjwa mengine sugu. Na ndio maana Mama Fatuma Tofik yuko hapa, ana mzigo mzima wa kuhakikisha taifa hili linanusurika na magonjwa sugu. Haya sasa ni kama kisukari, haya sasa ni kama pressure, haya sasa ni magonjwa mengine yote yanayopunguza kinga za mwili, lakini na uzee. Ndio maana tunasema wazee nao wanakuwa kwenye hatari sana, lazima wafanye mazoezi, wapewe elimu, wale vizuri, ili kinga ya mwili iimarike.